Kamba ni ya chuma, alafu ile kamba ikapitishwa hivi kwamba ni ameenda tu akananili akaingizwa tu shingo hivi, maana kamba ya nguo ni ile hata mtoto mdogo akishika inashuka hivi chini.
Kaka, mtoto aliyejinyonga hawezi kukaa chini, mikono ikaa chini, shingo ndio ikaa kwenye kamba. Kaka, wamemnyonga mtoto wangu ndani, wakamtoa nje.
Cha kushangaza naletewa mtoto maiti, dada yake ananiletea mtoto, anapiga kelele, baba baba baba, njoo muangalie nani Shabani. Nikamwambia Shabani ana nini? Ah, njoo muangalie Shabani. Kuja kumcheki mwanangu ashamalizika, kumbe huko huko ndani.
Kwa amening'inizwa hapa, mimi nimemkuta mwili umeelekea hivi, alafu dada amekaa hapa hivi ameweka mkono mfukoni.
Na mwili umekaa kaje?
Yaani hichi kichwa, hii kamba ilikuwa imerudi chini, kwa hiyo shingo ndio imefanya kuning'inia, ameshachoka. Alafu mdada amekaa hapa ameweka mikono hivi.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2026. Hapa ni katika kata ya Kimandolu jijini Arusha. Tumekuja kuripoti tukio la mtoto wa umri wa miaka 14 anayefahamika kwa jina la Shabani amefariki dunia baada ya kueleza kwamba amenyongwa. Na kwa mujibu wa taarifa inaeleza kwamba mtoto huyo amekuwa na desturi ya mara kwa mara kuja kucheza kwa jirani, na umbali wa kutoka kwao na kuingia kwa jirani si mbali sana, ni kama unapiga hatua kama 5 tu unafika ambako alikuwa anacheza. Lakini tumezungumza na dada ambaye alimkuta mdogo wake akiwa amefariki katika eneo hili la hii kamba. Inaweza kwamba alikuwa amefungwa shingo na kamba ya viatu, lakini ikaja kuunganishiwa katika kamba hii na mwili wake ukawa umeinama katika eneo hili. Alimchukua mdogo wake na kumpeleka nyumbani huku akipiga kelele, lakini walifanya jitihada mbalimbali kumkimbiza hospitali wakijua kwamba ni mzima, lakini walipofika hospitali wakaambiwa tayari ameshafariki. Lakini kwa mujibu wa taarifa inaeleza kwamba mpaka sasa dada huyo wa kazi anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya taarifa zaidi. Mtazamaji, wakati tumekuonyesha ndani ambako inaeleza kwamba kijana Shabani, mwanafunzi huyo wa darasa la 6, amefariki kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba amenyongwa. Kwao kwa kina Shabani ni eneo hili la upande wa kushoto, lakini mara nyingi amekuwa akienda katika nyumba hii kwa ajili ya kwenda kucheza. Kwa hiyo ni kitendo cha kutoka kwao, anavuka tu anaingia kwenye geti hili ambalo linaonekana hapa. Sasa wasiwasi na mashaka ni kwamba Shabani kilichosababisha kifo chake ni nini? Hiyo sasa ni kazi ya jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wanapeleleza ili kubaini ukweli juu ya kifo cha mtoto Shabani, miaka 14, mtoto mdogo, ikieleza kwamba amefariki kwa kunyongwa. Tutamtafuta kamanda wa polisi kwa ajili ya taarifa hii ambayo imezua utata katika eneo hili la Kimandolu.
Kwa jina naitwa Sada Sadiki Muhammad. Shabani mdogo wangu ananifuata mimi wa pili. Huwa ana tabia ya kutoka nyumbani na kuja kucheza kwenye ile geti huku, maana huku kuna watoto wengine wanakaa huku na kuja kucheza nao wote. Sasa jana katika majira ya saa 1 mfanyakazi alitoka na mdogo wangu Shabani kwenda kununua maziwa, na wakati anapita nilikuwa nawasha mkaa nje. Nikamwambia Shabani njoo nyumbani. Wewe dada akamng'ang'anizia twende tukale. Mimi nikamwambia Shabani wewe njoo nyumbani, usiende huko, mama akikukuta atakuzibua, hataki mazoea na nyumba za watu usiku. Huyu dada akamng'ang'anizia Shabani, akamwambia acha niende nikamsikiliza nataka nini. Huyu dada wakati anaingia wakabamiza geti. Sasa mimi sikujua kama wale wakati wanabamiza geti wali bana na komeo. Mimi nimemaliza kupika kwenye majira ya saa 3. Nimetenga chakula nyumbani. Sasa natoka nije kumwita Shabani, ile ndo natoka mama na ndo naingia, maana alikuwa ametoka msibani. Nimekutana naye nikamwambia mama, nenda kamuite mdogo wangu wa mwisho kwa baba mdogo, acha mimi niingie huku ndani ya geti nikamwangalia Shabani aje kula. Mama akawa ameenda. Sasa mimi nakuja kugonga nashangaa geti limefungwa. Ikabidi nirudi ndani kwenda kuchukua kisu nije kufungua. Nakuja kufungua huku naongea na simu sasa, nafungua na shangaa limefungwa na komeo, ikabidi nisimame hapo nigonge na kisu. Nimegonga zaidi ya mara 3.
Mara ya nne mpangaji wa katikati akaja akanifungulia. Huyo mama ni mtu mzima. Akauliza nini, nikamwambia nimekuja kumfuata mdogo wangu hapa kwa Manikita, mfanyakazi alimchukua. Akasema sawa, wakati unatoka umwambie huyo Odeta, mfanyakazi wa Odeta, Odeta aje afunge geti na komeo, kuna mbwa anaingia ndani. Nikamwambia sasa. Wakati ninaenda ninaongea na simu nanyoke, sasa ninaenda naona mtu amesimama ameweka mikono mfukoni, alafu amegeukia kwenye kamba. Mimi sikutilia maanani, labda nikaona wakati geti nagonga labda amesikia ndo akawa anakuja. Natoka sasa, naongea na simu, namuuliza Shabani yuko wapi, muite na namsubiria hapa. Nikaona aniongeleshe, mimi nikampigia simu nikamwambia ngoja nikate. Nikamwambia wewe, namwambia Shabani muite Shabani basi. Sasa yeye ananyosha kidole ndo anavyokuaga hivi. Asimniambia ndo anavyokuaga hivi nini? Nafika namkuta Shabani yuko kwenye kamba. Na ukiangalia uwezo ile kamba kumnyonga mtoto ni wa umri wa miaka 14 ni uongo. Alafu yeye yani ashtuki, ameweka mikono mfukoni, haonyeshi dalili yoyote ya kushtuka. Wala yani afanye reaction yoyote, bali amesimama tu ameweka mikono mfukoni. Sasa mimi najua ni utani. Afika nampiga Shabani teke, naambia Shabani amka hapo. Tena naitwa Shabani amki. Mimi nikamuuliza Odeta, utani gani mnaniletea au ni Shabani mnachelewa? Sasa namgusa mkono. Ila namgusa mkono nashangaa mkono na baridi. Nikamwambia Odeta ni utani gani? Sasa ndo nikate sasa, nikaangalia ile kama nikamshika hivi. Kumshika mbona sasa mimi nikimnyanyua ana uzito. Nikakata ile kamba. Kata kamba, kama ingekuwa ni utani mtoto angeenda kudondoka na mikono ili ajizuie, maana ni tiles. Angeenda kuzuia na mikono, lakini nimekata mtoto ameanguka, yani ameanguka pu. Sasa hapo mimi ndo nikaona ni serious, nikaweka simu chini. Sasa anguka, yeye akakimbilia pale mlangoni kwao. Naambia Odeta basi mwite Jimmy aje kunisaidia sasa, namfungua Shabani koti nianze kumpush mapigo, maana anafuata hivyo.
Huyo Jimmy ni nani?
Huyo Jimmy ndugu yake. Alikuwa ndani. Sasa yeye amekaribia mlangoni, namwambia muite basi Jimmy aje anisaidie hapa. Endelea kumpush mapigo ya moyo. Asa dada amekaa kimya. Mimi sasa yeye nini pressure iko juu. Sasa namwambia basi njoo, njoo nisaidie kufanya, nisaidie kumbeba niweke mgongoni. Yule dada ananiangalia. Yaani hamna kazi anayofanya zaidi ya kusogea na kuweka mikono mfukoni na kuniangalia. Sasa mimi naambia njoo nisaidie basi kumweka mgongoni, umuite Jimmy anisaidie. Mimi nikamshika, nikamnyanyua, nikamweka mgongoni. Sasa nakuja naye speed, nategemea alio nyuma yangu huyo ndugu yake atamuita, maana kati nakuja huyo ataingia kwake akazima taa. Sasa mimi nakuja na nimeanza kupiga kelele hapa mpaka natoka nje napiga kelele. Nimembeba mgongoni, nimeinama nakimbia. Nafika hapa baba anakula, mimi nikamlaza barazani. Sasa namuita baba, toka njoo muangalie Shabani. Ba akaja, Shabani ni nini? Nikamwambia muangalie, ngoja nikamwite mama. Kuna kumuita sasa mama huko. Maana mkuta ndo amefika ndo anamuita. Anamuita sasa, nikamwambia mama twende ukamuone Shabani. Akaniambia sawa. Sasa Shabani nifanye, nikamwambia twende, mimi sielewi, nimemkuta kwenye kamba. Ndo aje sasa. Baba ameshamchukua ameshamuingiza ndani. Ndo Musa amwangalie, yani huku anavyosema amenanili amejinyonga. Huku hivi alikuwa na alama za mikono huku. Akatoka mama sasa, maana kulikuwa kuna msiba jirani, akatoka kwenda kupigia kelele barabarani watu waje wamchukue Shabani. Wakati mimi natoka, yani nimefanya kukata ile kona, ule dada akaingia ndani akafunga mlango na komeo, wakaingia ndani. Sasa mimi natoka nakimbia napiga kelele, wameingia ndani, wamefunga mlango. Mimi nakuja naita huku mama mkuja kumchukua, anampeleka Shabani barabarani. Sasa watu waje wamchukue. Shabani anachukuliwa, wamefunga mlango na geti likaja likafungwa.
Kwa hiyo ulivyomleta barazani mkachukua hatua gani?
Tulivyomleta barazani, mama akachukua hatua kwenda kukimbia barabarani na kuita watu. Waje msaidie. Walivyokuja sasa ndo wakaita gari wakampeleka hospitali. Sasa kufika hospitali, yani wamemtoa huku tayari kashakufa. Kwa walivyompeleka kule alikuwa tayari ameshakufa.
Kwani wanaoishi hapa kwenye nyumba ni dada wa kazi na nani?
Wanaishi hapo nyumba ni dada wa kazi huyo Jimmy na mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba. Sema baba mwenye nyumba wana yani afanyi kazi huku, ana kampuni na afanya kazi ya kuja na kusafiri. Na mama mwenye nyumba alikuwa amesafiri, hakuwepo. Sasa alikuwa huku nyumbani alikuwa ni mfanyakazi na huyo Jimmy, ambapo kwa historia alivyokuwa anatosema sasa kwamba yeye na mama mwenye nyumba wameishia baba, mama ni tofauti.
Kuna watu ambaye amekamatwa na polisi?
Ndio, wakati wamekuja kufanya uchunguzi, nimekuja wakawa wanajielezea sasa, yule kaka alikuwa yuko ndani, dada ndio nilomkuta nje. Sasa huyu dada anavyoongea anajikanyaga, kwa akijikanyaga huyu Jimmy anafanya kazi, anamsaidia na anamuunganishia. Polisi akasema huyu dada na kumshika, maana maneno haya anayoongea, jina kwanza alikosea, yaani alisema anaitwa Odeta, alafu akasema tena anaitwa Winifrida. Akachukuliwa huyo Jimmy, akachukuliwa na huyo mfanyakazi. Tulipofika kituoni tukaingizwa pale, mimi nikapelekwa kwenye chumba changu na wakawekwa kwenye siti zao. Mimi nimemaliza kutoa maelezo, nikaambiwa nitoke nje nipelekwe na askari mpaka hospitali. Nikatoka napelekwa hospitali, kufika naambiwa mtoto ni marehemu. Sasa nafika nyumbani tumekaa, yule mlio Jimmy na yeye ni mtuhumiwa, maana walikuwa wawili. Nimefika nyumbani, Jimmy na yeye katolewa. Mimi nilikuwa naomba rais afanye tu ushirikiano.
Sema sasa tunaomba jeshi la polisi.
Tunaomba jeshi la polisi lifanye ushirikiano kuhusu hili swala. Mdogo wangu hajajinyonga, mdogo wangu amenyongwa.
Naitwa Amina Hassani. Sikuwepo nyumbani, nilikuwa kwenye msiba. Wakati narudi nyumbani ilikuwa saa 3. Ndo tunarudi tukiwa na majirani wengine. Nimefika nyumbani nikakuta dada anaweka chakula mezani. Akaniambia, mama, mchukue Salha kwa kina Anaa, uje mimi nimchukue kaka hapa kwa mama Nikita. Nikamwambia sawa. Mimi nikatoka nikaja nikamfuata Salha huku chini. Hata sijamuita bado Salha, huyu anapiga kelele kule nyumbani, mama njoo nini? Ananiambia njoo muone Shabani, njoo muone kaka kafanyaje? Ananiambia kaka amekuwa baridi mikono na miguu. Ikabidi mimi nikimbie mpaka nyumbani nimwangalie mtoto nini. Nafika kumwangalia mtoto ni wa baridi mikononi na miguu. Sikuwa na njia nyingine ya kufanya zaidi ya kutoka nje na kupiga kelele kutafuta msaada. Ikabidi nirudi mpaka kwenye ule msiba niombe watu msaada ndo waje wanifuatie huko nyumbani mtoto tuende hospitali. Lakini muda huo namchukua mtoto wangu alishafariki, hakuwa mzima. Zaidi ya kwenda ya polisi kuja nyumbani kufanya upelelezi wao wenyewe waliona ni sahihi. Mtoto nimemuonea ndani, huyu alishamchukua mdogo wake kule akamleta ndani. Mimi nimekuta mtoto tayari ameshawekwa kwenye kochi ndani kwangu. Kwa nilichofanya ni kumwangalia tu, lakini huku ana alama za mikono shingoni. Kwa nini sikumgusa zaidi ya kumwangalia kwa macho na kutoka kukimbia.
Wakati alishakuwa ameshafariki.
Alishafariki, hakuwa hai.
Mlikimbiza hospitali gani?
Kaloleni.
Mlivyofika?
Wakamwingiza kile chumba kile kiko kule juu cha nini, sijui ni cha sindano, sijui ni chumba cha nini. Ndo akaenda wakamwita daktari ambaye huwa mimi namjua kwa jina la Dr. Beni. Zaidi ya salamu, ujirani wa mwema, sijawahi kugombana naye, sijawahi kupishana naye chochote kwenye maisha yangu. Tuko vizuri, sijawahi hata siku moja.
Wenye nyumba walikuwepo?
Hapana, yule mama amekuja kwangu saa 10 ya usiku akidai ametoka safari. Baada ya kuondoka hiyo muda, hakukaa sana, akaondoka akasema anaenda nyumbani, atarudi, ila hajaja mpaka muda huu. To be honestly, yule msichana hawezi kumfanyia kile kitendo yeye peke yake. Mtoto wa miaka 14 tayari ni wa kiume na nguvu, lazima angepiga hata kelele.
Na pale walienda ni kama geresha, hawakumfanyia kile kitendo pale. Kaka, mtoto aliyejinyonga hawezi kukaa chini, mikono ikaa chini, shingo ndio ikaa kwenye kamba. Kaka, wamemnyonga mtoto wangu ndani, wakamtoa nje. Najua hata wakimfunga yule dada siwezi rudishiwa mtoto, ila natamani haki ya mtoto wangu itendeke, walau chochote kifanyike. Wanyonge tunaonewa. Alikuja kwangu mchana akidai anaomba simu ampigie mama yake, nikampea ile simu, lakini simu alopokea kule ile simu sio mama yake, alikuwa ni mwanaume, na aliongea maneno mawili tu kwenye simu yangu, shikamoo, sawa. Aliongea naye kwenye simu, ila mimi aliniomba simu akiniambia naongea na mamake, ila aliongea maneno mawili, shikamoo na sawa, akidai kwamba Jimmy amechukua tablet ya huyo mtoto huyo mama asitumie. Simu yake imechukuliwa na huyo bosi wake anayedai ni ndugu yake. Na sio kawaida kumng'ang'ania mtoto wangu muda wote huo. Mtoto anaitwa na dada yake anamwambia subiri nina kazi naye, zaidi ya kwenda watoto kucheza na kurudi. Mtoto wangu anaitwa Shabani Sadiki na anasoma darasa la 6.
Kwa majina anaitwa Rose Njilo, ni jirani wa familia hii ya marehemu Shabani, lakini pia nipo kama mtetezi wa haki za binadamu. Kwa kweli, mwandishi wa habari, jambo hili limetusikitisha na kutushtua kwa sababu mazingira yenyewe yaliyofanya huyu kijana kupoteza uhai wake ni mazingira ya kutatanisha sana. Kwa sababu kwanza, kama majirani, kwa kweli katika mtaa huu mzima watu wanalia kwa ajili ya Shabani. Hatujawahi muona mtoto mwingine ambaye anafanana na huyu mtoto. Kwa hiyo hata kwenye mazingira yale ya kawaida haingii akilini kwamba Shabani amenyongwa, kwa sababu tunajaribu kuvuta ile picha kwamba labda kuna amefanya, labda ameiba au amefanya hivi, japokuwa ilikuwa sio haki ya kumuondolea uhai wake. Kwa hiyo mimi sikuwepo kwenye haya mazingira, lakini mimi ni jirani yake, niko tu hapa kwenye hii nyumba hapo. Kwa hiyo jana nilikuwa mjini, nikafika nyumbani muda wa saa 2. Nilipofika pale nikapata taarifa kutoka kwa kuna binti yangu anaishi hapa. Kanipigia simu kwamba mama njoo, maana Shabani amenyongwa. Baada ya kusikia hiyo nikakimbia na mimi kama jirani nikaja mahali hapa. Tukajaribu kuhoji kwa binti ambaye alienda kumchukua pale aliponyongwa, na tukapata picha halisi kwamba kijana Shabani kwa kweli ameporwa uhai wake.
Kwa nini tunasema moja kwa moja kwamba ameporwa uhai wake? Katika mazingira gani ambayo yanatia mashaka kwamba huenda ameuawa?
Kwanza, cha kwanza ukiangalia mazingira yaliyokutwa, kamba ambayo mliiona hapo ni kamba ambayo haiwezi hata kumnyonga mtu, hata mtoto mdogo, kwa sababu ni kamba ambayo iko chini, na kijana ukilinganisha na umri wa kijana, kijana na miaka 14 ni mrefu, kwa hiyo hata hiyo haiwezi kumnyonga. Lakini pia hata kwenye uhalisia ukiangalia kamba aliyonyongwa naye ni kamba ya nguo, na akaja tu kushikishiwa kwenye ile kamba ya kuanikia nguo ya chuma ili tuonekane, lakini mwili uko chini, kilichokuwa kimening'inia ni kichwa. Kwa hiyo kwa mazingira hayo inaonyesha moja kwa moja kwamba amenyongwa. Lakini pia wahusika ambao ndio walikuwa na huyu mtoto, kwa maana ya kwamba binti aliyekuja kumuita huyo kijana kwamba njoo ukale, alipokutwa kwenye yale mazingira hakuonyesha hata wasiwasi wowote au mshtuko wowote. Kwa hiyo hiyo pia inatupa wasiwasi kwamba hata kama ni mbu amegongwa au kondoo, bahati mbaya ajali ikatokea, kuna mshtuko tu, watu wanakimbia kuhangaika. Lakini yeye alipokutwa ndivyo alivyoachwa akisimama hivyo, na baada ya mtoto kuondolewa pale akiombwa msaada kwamba tusaidie basi, kama huwezi kupiga kelele nisaidie basi. Dada yake Shabani anamwambia nisaidie basi nimbebe niondoke, lakini hakuonyesha ushirikiano wowote. Na ukiangalia kama sisi wadau wa haki kwenye mazingira ya halisi, mfano hapo tulipata taarifa kwamba mwenye ile nyumba hakuwepo, lakini baadaye alifika na wote tulikuwepo hapa muda wa saa 9. Lakini ukiangalia mazingira ya sasa, kama majirani wote tuko hapa, lakini yeye hayupo na hawaonyeshi ushirikiano wowote. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja inaonyesha mazingira au inatupa wasiwasi kwamba yaliyotokea ni kweli kwamba mtoto alinyongwa pale. Wito wangu kwa jeshi la polisi, kwanza niwapongeze jeshi la polisi kwa sababu jana walipokea taarifa na waliweza kufika, lakini wito wangu ni kwamba haki ya Shabani ipatikane.
Unajua, mtu unaponyang'anywa uhai wako lazima vyombo husika ifanye uchunguzi wa haki na wa uwazi, kwa sababu ukiangalia jana kwenye kuhojiwa, tunasikia tunapata taarifa huyo kijana ambao alikuwa na huyo binti yuko hapa. Kwa hiyo hiyo pia inatupa wasiwasi kwamba kwa nini, na walikuwa wawili kwenye hiyo nyumba na mmoja yuko anahojiwa, mwingine yupo huru. Kwa hiyo naomba tu mimi jeshi la polisi litende haki, lifanye uchunguzi ambao itaweza kuonyesha ukweli ulipo, kwa sababu kwa mazingira ya sisi wananchi, mazingira ya kawaida tu inaonyesha moja kwa moja kwamba Shabani amenyongwa na hao watu.
Mimi naitwa Sadiki Hassan. Naiomba serikali nisaidie, maana ni mtoto ambaye lilokuwa tegemeo langu la baadaye, na amefariki katika umri mdogo, miaka 14, na alikuwa anasoma darasa la 6 shule ya Suya. Jana shule ilikuwa hakuna, walitoka kwenye elimu yao ya dini madrasa magharibi ile, karudi nyumbani mzima. Baada ya kutoka nyumbani kwamba mzima, amecheza na wenzake wote mtaa mzima, na wote wanamjua kwamba huyu hana lolote. Basi binti wa pale kamuita. Baada ya kumuita akaenda kwenda dada yake na Shabani. Sasa ananiambia, baba, ngoja nifuate Shabani tuje tule, kwa sababu kuna msiba hapa, sisi tunataka kwenda msibani. Anakwenda anamkuta ananiletea mwanangu ameshafariki. Mimi kwa kweli hilo mimi naomba serikali nisaidie.
Na mazingira ulivyomwona ni kweli amenyonga ama kuna namna fulani umeona alama?
Lazima amenyongwa yule, amenyongwa ndio.
Ambapo dalili gani zinaonyesha?
Kuna alama na shingoni za vidole kwamba kuna kitu atakuwa amemfanyia kule ndani. Ile kamba ikawa kama ni ushahidi kama kajinyonga, lakini ukweli zaidi binti aliyokuwa ndani atakuwa anafahamu na yule kijana. Binti mkubwa, mtoto wangu mdogo. Huyu atakuwa analijua hilo. Mimi naomba serikali ilifuatilie kwa makini sana hili jambo.
Na mara nyingi amekuwa akienda kucheza tu na wenzake.
Huwa anakwe binti yule alimuita. Sasa sijui kaimuita katika mazingira yale. Cha kushangaza naletewa mtoto maiti. Dada yake ananiletea mtoto, anapiga kelele, baba baba baba, njoo muangalie nani Shabani. Nikamwambia Shabani ana nini? Ah, njoo muangalie Shabani. Kuja kumcheki mwanangu ashamalizika, kumbe huko huko ndani. Mpokea. Tukaenda kuripoti polisi, tukampeleka hospitali, wakaangalia, kukagua. Basi wale mabwana ikabidi tuweke ndani wahusika wa hilo. Lakini mimi naomba serikali ifuatilie, kama mama naye aangalie hilo, anisaidie sana. Maana ilikuwa tegemeo langu, alafu bado damu mchanga nahitaji. Sasa leo wanamkatisha ladha ya maisha mtoto mdogo namna hiyo. Ni bora ningemuuguza mwenyewe, labda anaumwa, hilo nisingekuwa na shaka, lakini mzima na walimu wake walikuwa hapa wanashangaa.